Kwa wenzetu wa vituo vya afya ambao wanapewa huu msaada, ningewaomba sana kama mpo na mnanisikia humu, basi vifaa hivi viende vikawasaidie wale akina mama ambao tunaamini hawatakuwa na uwezo wa kuvipata kwa fedha. Wenzetu ambao mtakabidhiwa vifaa hivi, msiende kufanya biashara. Kijua kwamba vimetoka bure, basi na sie tuvitoe bure kwa wahitaji. Niwashukuru sana wenzetu wa MUHEZA KWANZA, ni shirika changa kama ambavyo wamejinasibisha, wamesajiliwa mwaka 2023. Yaani leo hii tunavyozungumza hata mwaka hawana. Lakini kwa jitihada zao, kwa ujuzi wao na kwa maarifa yao wameweza kutafuta vifaa hivi, kutafuta fedha, kununua vifaa kwa ajili ya vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, hususani kwa sekta ya kujifungulia wakina mama. Kwa hivyo tuwapongeze sana kwa jitihada ambazo mmezifanya na tunawakaribisha sana ili muendelee kutoa huduma zaidi au kushirikiana na serikali kutoa huduma zaidi ili wananchi wengi wa wilaya ya Muheza waweze kufikiwa kupata huduma hizi.
Leo tunakwenda kukabidhi vifaa vya kujifungulia wakina mama takribani 200. Vifaa hivi tunakwenda kuvitoa kwenye vituo vya afya viwili. Tunafahamu tunavyo vituo vya afya kadhaa, lakini basi walau kwa udogo wetu, kwa uchanga wetu, basi tumeanza na vituo viwili. Ni kituo cha afya cha Ubwari ambacho kipo kwenye kata ya Mbaramo, lakini vile vile pia na kituo cha afya cha Mkuzi ambacho kipo kwenye kata ya Mkuzi. Sasa hivi vituo vinahudumia kata nyingi sana, lakini sasa tukasema walau basi wananchi kutoka na viongozi kutoka kwenye haya maeneo walau machache basi waweze kuwakilisha wananchi wengi zaidi. Tunafahamu kwamba kituo cha Ubwari kinahudumia takriban kata zote 6 za mjini, lakini inahudumia kata ya Nkumba, Tongwe, Magila, Magoroto mpaka Toko Amani, wengine pia wanakuja pale kupata huduma, lakini tusingeweza kuwaita wote kutokana na uchanga wetu. Basi walau hawa ambao wamefika wataweza kuwakilisha wengine, na tunashukuru kwamba wameweza kuitikia wito huo. Sasa mgawanyo ni kwamba kituo cha afya cha Ubwari kitapata delivery packs, kwa maana kwamba vifaa vya kujifungulia kina mama takribani 100, na kituo cha afya cha Mkuzi nacho pia kitapata vifaa 100. Kwa ni mategemeo yetu kwamba wakina mama 200 kutoka haya maeneo ambayo tumejaribu kuyataja watakwenda kupata huduma kupitia hivi vifaa.
Baadhi ya taasisi zingine, NGO zingine ziige mfano huu, zisiwe tu NGO za kuweza kuweka tu mikutano na semina, lakini ziwe zinaguswa katika kutoa maendeleo katika jamii, kuiga mfano wa MUHEZA KWANZA. Tunaamini katika hichi kidogo kitakuja cha kati, lakini kitakuja kikubwa, tukiamaanisha kwamba baadaye mtaleta hata mitambo katika mahospitali. Haya mtakuwa mmeisaidia halmashauri, lakini kikubwa sana mmeinusuru jamii kwa ujumla.
Kwa kweli wakina mama wengi wanapata shida kubwa sana kwa kukosa vifaa vya kujifungulia. Utakuta mtu anakwenda kituoni au anakwenda sehemu ya kupatia huduma, anaambia kwamba wakanunue hivi vifaa. Lakini nawashukuru watu wa MUHEZA KWANZA kwa kufikiria kutuletea hii huduma. Itakwenda kuwasaidia wamama wengi sana.
Inapotokea mdau naye anasapoti zile jitihada, basi hii inatufanya malengo yetu yale yaende kutimia. Tunahitaji kutoa huduma hizi kwa kina mama kwa sababu hii ni sera ya nchi kwamba huduma kule ziwe nzuri, na huduma za kina mama kimsingi wanapokuwa wajawazito ule si ugonjwa, wanahitaji wapate huduma nzuri ili waweze kurudi kuendelea kufanya majukumu yao. Kwa wadau wanapokuja kuonyesha kwamba wanataka kutusaidia hivi na wanatupa misaada, sisi kama viongozi na wasimamizi wa huduma hizi tunafurahi, tunaona tunapata faraja, sababu bado hata sasa hivi serikali imeleta fedha nyingi sana kwa ajili ya kununua vifaa tiba pamoja na kukarabati baadhi ya zahanati, lakini bado hazitoshi. Kwa naomba kutumia fursa hii tena kuambia kama kuna wadau wengine wanaweza kutoa msaada kwa ajili ya kusaidia jamii zetu, basi sisi tunawakaribisha. Lakini tu kama alivyosema afisa maendeleo ya jamii, lazima tufate utaratibu. Misaada inatolewa tunaitaka, lakini misaada ambayo inatija na imefuata utaratibu, kwa sababu Wizara ya Afya na TAMISEMI wametengeneza utaratibu, miongozo ambayo inatuongoza sisi watu wa huduma. Kwa hiyo hata mtu anapotaka kufanya kitu lazima Tupite mule mule kwenye miongozo. Kwa unaweza ukawa unataka kuja kutoa kitu tukakwambia hapo fanya hivi fanya vile, basi usijisikie vibaya, yoyote ni kuleta tija kwenye kile utakachoenda kukitoa.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 06 59 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia ya sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.